Ni kazi ya mwanadamu mimi kujua kwamba mimi kuja huku duniani kuna maisha ambayo Mungu amenipangia kuyaishi. Ni jukumu langu mimi kutafuta makusudi na mapenzi ya Mungu mimi kuzaliwa kuja huku duniani. Kuwa na ndoa na huyu mtu, Mungu anataka nini? Mungu anakupeleka katika ile familia uolewe na huyo mtu ili ufanye nini? Mungu anakupa watoto ili ufanye nini? Umeona, ni jukumu langu mimi. Na sasa hilo jukumu siwezi kulijua ama kuwa nalo kama sina ushirika na Roho Mtakatifu anifunulie. Nitakupa ushuhuda wangu mmoja siku moja. Unajua kila mtoto anayezaliwa ana neema yake na mafuta yake na jinsi Mungu amemuita kuja. Mimi na watoto watatu. Na wa kwanza wa kiume, na wa pili wa kiume, na watatu ni wa kike. Nilijikuta tu, sisemi kwamba najua sana wa nini, lakini nimejikuta tu nimekuwa na huo utaratibu. Unasema unapokuwa na ushirika wa Roho Mtakatifu anakufunulia vitu, anakufundisha vitu. Sasa nikajikutaga tu kila mwaka mtoto anapokuwa na birthday yake nakuwa na maombi special ya kumwombea ule mtoto na kumshukuru Mungu katika ule mwaka na kumwombea katika mwaka mwingine. Nimefanya hivyo kwa mtoto wa kwanza kwa miaka yake. Mtoto wa kwanza na wa pili wamepishana miaka 5. Mtoto wa pili na wa tatu wamepishana muda mfupi sana, kama mwaka mmoja tu na miezi 8. Kwa hiyo ni kila mwaka kwa kila mtoto nimekuwa nikimwombea. Hasa huyu wa kwanza alishafikisha miaka 12, huyu wa pili alishafikisha miaka 7, huyu wa tatu alikuwa na miaka 5. Na nimekuwa nikiwaombea. Hasa katika huyu wa tatu ni binti. Wakati ninamuombea kama ambavyo nimekuwa nikifanya kwa miaka yote, lakini alivyofikisha miaka 5 nilivyokuwa namuombea kwenye birthday yake, Roho Mtakatifu akaniambia huyu muongoze sala ya toba aokoke. Nikashtuka, katoto ka miaka 5 nikaongoze sala ya toba kaokoke. Akaniambia muongoze sala ya toba. Kwa sababu kila mtoto anakuja kwa kusudi lake na amebebeshwa kitu. Kwa Mungu namna gani anataka kumtenga ule mtoto. Kwa mimi kazi yangu ni kutii. Sasa kama una ushirika na Roho Mtakatifu vitu vijui, ndio maana kuna umuhimu wa kuwa na ushirika na mtoto ili uweze kujua hata mtoto uliyembeba ni namna gani na umbebeje. Ndio maana hata wakina Yese hakujua kama Daudi ni mfalme akawekwa kule bush. Na wengi wa Kristo wengi tuko hivyo, hatujui watoto wetu wamebebeshwa nini au tunawasaidiaje, hatujui. Na Mungu aendelee kutupa neema. Kwa hiyo yule mtoto mimi nikamuongoza sala ya toba akaokoka. Nikamwambia na kaka yake tena mwingine akakubali. Mwingine alikataa. Akasema mimi sasa hivi siko tayari. Nikasema after hivyo swala la wokovu swala lazima, lakini endelea kuomba neema kwa ajili yako kwa kipindi kile. Sasa Mungu ana mbinu za ajabu sana. Sikupanga kufanya sherehe ya birthday. Mume wangu alikuwa amesafiri, hakuwepo. Kwa hiyo sikupenda kufanya sherehe kama yeye hayupo. Kwa hiyo sikuwa na plan ya kufanya sherehe. Mama udhamini wa yule mtoto akawa ameandaa zawadi, akamletea na keki. Keki kabisa. Sasa kwa kuwa sikuwa na mpango wa sherehe, ile keki tulivyoipokea mimi nikika tu juu ya friji, sikufanya nayo chochote. Ilikuwa siku ya Jumamosi na alitupa mchana. Sikufanya nayo chochote. Wala mtoto akahangaika na ile keki. Kwa hiyo nikaa nimeweka tu pale, sijajua hata nafanya nini. Jumapili saa asubuhi nikaamka nikaenda kanisani. Kutoka kanisani, ibada ile wakati narudi, wakati tumetoka ibada nikaa naongeongea pale nikachelewa kwa sababu watoto walikuwa Sunday school ibada ya pili. Nikasema sasa watoto sijawapeleka Sunday school, lakini nikasikia moyoni kuwapeleka kwenye kanisa lingine hapa karibu kwa sababu muda umeshachelewa. Sasa wakati nampeleka yule mtu, nimeamua sasa kwamba nawachukua tu kwenda kanisani. Rohoni nikaambiwa beba keki. Naenda kanisani ambayo beba keki. Beba keki. Nikasema beba keki. Kwa hiyo nikachukua keki bila maelezo yote, nikaweka keki kwenye buti. Hata kisu sikubeba, hata sahani, maana sikuelewa keki ni ya nini. Mimi nilifanya tu utii, nasema ushirika na Roho Mtakatifu. Kwa mimi nikabeba keki, nikaweka kwenye gari. Naenda. Sasa wakati naenda huku rohoni najiuliza sasa Mungu, keki kanisani? Yaani keki alafu sasa nafanya nini? Huku naenda na karibia, nifika karibia na kanisani. Nikamwambia sasa Mungu, keki nafanya nini? Akaniambia ukifika mwambie mzee wa kanisa kwamba wewe una keki. Nikajua mimi basi mzee wa kanisa ndo atakuwa anajua hiyo keki ina issue gani. Kwa hiyo nikajua hapo nimeshamaliza. Kwa hiyo nilipofika pale kanisani, ni kanisa ambalo watu tumezoeana, nikawasalimia tu vizuri, nikamnongeza mzee wa kanisa, nimekuja na keki. Kwa hiyo nikijua baba atajua majibu yake maombi yake yamejibiwa. Kumbe naye ananishangaa, hakuelewa ni keki ya nini. Sasa mimi nimwambia tu nimekuja na keki, nikaenda nikakaa. Ibada ikaendelea. Sasa ukafika muda wa matangazo, kwa sababu mimi ni mgeni siku hiyo, wakanipokea, jamani tumetembelewa hapa na mgeni, simama, nikasalimia. Hey, akasema ndio mama Misa ametuambia amekuja na keki, aje atueleze keki ni ya nini? Nikamwambia Mungu wangu, sasa mimi keki baba ninasema ina nini? Amenikaribisha sasa, naenda pale mbele kwenye kanisa. Nikamwambia Roho Mtakatifu nisaidie keki. Mimi nafanya nini kuhusiana na keki? Nazungumza habari ya kukaa rohoni.
Maana tunapishana na Mungu kwa sababu hatujui vitu vya rohoni Mungu anataka nini. Pointi bado rohoni, ndoa ni jambo la rohoni. Kule wanazaliwa watoto wa Mungu, watumishi wa Mungu, wafalme, marais, nani. Yaani kuna namna ambavyo ukikaa rohoni, kuna namna Mungu atakusaidia kumsaidia hata huyo mtoto. Sasa nikamsimama pale nimeshakaribishwa, ambaye sasa Roho Mtakatifu, mimi keki nasemaje? Akanambia toa ushuhuda jinsi ulivyompata huyo mtoto. Sijui kama unanielewa. Sio nimejipanga, toa ushuhuda namna ambavyo umempata mtoto. Sasa mtoto nilivyompata huyu ni safari ndefu. Ushuhuda unaanzia kwa mtoto wa pili unakuja kwake. Kwa hiyo ilibidi nianzie kwa mtoto wa pili, jinsi ambavyo nilifanyia operation, tumbo likachanika, mshipa mkubwa wa damu ukakatika, madamu yakajaa, wanachota, na nilivyokufa. Maana nilikufa, daktari ambaye mimi nilizani umekufa. Ni ushuhuda mrefu ambao hata nikisema naueleza hapa sitaweza kumaliza. Lakini yule mtoto wa pili nilivyojifungua nilipata complication kubwa na mapigo ya moyo yalishuka hadi 0 bila mimi kujua, lakini madaktari walijua. Na nahisi hali ilikuwa ni mbaya, si ajabu walishafikiri kunipeleka hata mochwari. Kwa sababu mimi sikuyajua hayo yote, ila baada ya kurudi katika hali ya kawaida nimerudishwa odini. Kilichonishangaza tu ni daktari alivyokuja. Tito tumekaa hivi kirafiki, lakini ananiogopa. Tunaondoka tumezoeana, yani vizuri, hatuogopani. Lakini sasa ananiogopa. Sasa nikashangaa, huyu daktari mbona ananiogopa? Yaani anakuogopa vile kama una mzimu. Nikashindwa kuelewa kwa nini daktari ameniogopa. Nikamuuliza kwani vipi? Mimi nifikiri umekufa. Sasa mimi nimekufa lakini mimi niko hai, sijafa, naishi. Kwa sikumuelewa na mimi. Ndo akaanza kunielezea ulipata shida wakati tunakuchana tumbo, walinifanyia operation. Mshipa mkubwa damu ulikatika, damu zimeruka huku, zimejaa tumboni, tunachota. Mimi nafanyaga operation hizi hata 3 kwa siku toka miaka 31, sijakutana na kitu kama cha kwako. Sasa walishona tumbo la uzazi, kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa walijua tu ni wakufa. Kwa mimi nahisi, sina hakika. Nahisi tu si ajabu walishafikiria kunipeleka mochwari, maana asingeniogopa vile. Yaani haiwezekani bado alikuwa na matumaini ya uhai wangu, alafu aniogope jinsi alivyoniogopa. Na ni daktari. Madaktari wanacheza na maiti siku zote. Sasa mimi alivyoniogopa ile nikaona hapa kuna kitu ambacho ni kikubwa zaidi, lakini kwa kuwa naishi sikumuelewa sana. Sasa baada ya muda kupita, baada ya mwaka mmoja, kiukweli ndio maana nasema mambo ni ya rohoni, na ukikaa rohoni manake Mungu anakufundisha. Sisi wanadamu tuna matamanio yetu, sawa, lakini pia Mungu ana mipango yake juu ya maisha yetu. Ni sisi kumpa Mungu ruhusa au kibali Mungu aweze kutusikiliza. Mungu, sisi tukumsikilize Mungu tujue Mungu anataka nini. Na hata kama tuna matamanio yetu tunamwambia. Maana anasema anatupaga haja za mioyo yetu. Lakini saa nyingine tunakuwa tuna haja zetu za mioyo lakini zinapishana na kile ambacho Mungu alishatuandikia. Sasa kinapokuwa kimepishana na kile ambacho Mungu ametuandikia kinaleta shida. Kwa mfano, tulio wengi na mimi nikiwa miongoni mwao, akizaliwa mtoto wa kwanza wa kike utatamani mtoto wa pili awe wa kiume. Akizaliwa mtoto wa kiume wa kwanza utatamani wa kike wa pili awe wa kike. Vilinikuta. Kwa mimi, kwa vile mtoto wangu wa kwanza alikuwa ni wa kike, nilikusudia sana nitamani moyoni mwangu mtoto wa pili. Mtoto wa kwanza alikuwa ni wa kiume. Kwa hiyo nilikuwa natamani moyoni mwangu mtoto atakayezaliwa awe ni wa kike, asiwe wa kiume. Na hivi kwamba tulikaa muda mrefu miaka 5 ndo akaja huyu mwingine wa pili. Kwa hiyo nikajua kwamba huyu anaweza kuwa kike. Na hata mimba ya kwanza na pili vilitofautiana. Kwa hiyo nikaona lazima huyu ni mtoto wa kike. Lakini kwa mambo ya mshangazo sana, pamoja na tumbo kuchanika sasa, akazaliwa mtoto wa kiume. Hiyo ilinisumbua. Ilinisumbua sana. Na yule daktari alivyosema ile complication, yeye aliniambia kwamba sijakufunga tumbo, lakini sikushauri uzae. Anasema sijakufunga kizazi, lakini kwa shida iliyotokea sikushauri uzae tena. Sasa mimi nilikuwa na hamu na mtoto wa kike, akazaliwa wa kiume, alafu daktari kashasema usizae tena. Unajua kweli Mungu anajua kuturumia. Kiukweli sikumshukuru Mungu sana kwa mtoto, nikaa na manunguniko yangu moyoni. Sasa yani sikushukuru. Sasa Mungu ni mvumilivu Tito. Mungu hayuko kama Margaret wala hayuko kama Tito. Anakuangalia pia na wakati gani ataongea na Tito alafu atamsikiliza. Kwa hiyo mimi kile kipindi nilipojifungua pamoja na yote aliyonitendea, lakini kweli sikushukuru sana kwa ajili ya yule mtoto kwa wakati ule, niwe mkweli, na Mungu aliliona hilo na alinimind. Akaniacha, nikapita wiki ya kwanza, nimekapata nguvu vizuri, nikarudi nyumbani. Wiki ya kwanza nikakaa nyumbani, wiki ya pili nakumbuka nilikuwa nimekaa namnyonyesha mtoto. Akaniita kwa sikio la kiume kwa jina langu, Margaret, hivi wewe unafahamu kuna watu ambao hawana watoto?
Watu ambao wana watoto naomba wanisikie vizuri. Yaani Mungu anafahamu kwamba una mtoto. Yeye ni mikakati yake tu na wakati wake tu utafika. Maana ni yeye aliyesema kwamba anatubariki kwa uzao. Kwa hiyo uzao ni lazima. Yaani Mungu anatuaga watoto. Sema tu muda anaotoa ndio tofauti na vitu tunavyotaka na kufikiria. Sasa akaniambia unafikiri hivi unajua kuna watu ambao wana watoto? Nikamwambia ndio najua. Akaniambia sasa nimekupa watoto, umeshindwa kunishukuru. Kwa hiyo nilishuka nikatubu. Nikamwambia Mungu naomba unirehemu. Kwa sababu unirehemu tu. Yaani nilitubu kwa machozi na makamasi. Nijisikia vibaya maana sikumshukuru Mungu. Na shida yangu kubwa ilikuwa ni shambo sizai tena. Kwa hiyo sitakuwa na mtoto wa kike. Kwa hiyo Mungu alinisaidia, nikatubu, nikamkubali mtoto wangu, nikampenda, nikamfurahia. Nikasema basi mambo ya kuwa na mtoto mwingine wa tatu wa kike ni ikawa haipo. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwa mtoto. Sasa huyu mtoto mwingine akaja nikapata kwa jinsi ya maajabu sana. Wakati ndio nasema vile wakati usichokijua we, usichokipanga ndicho Mungu anapanga. Sikuwa natamani mtoto wa kike na naomba. Na daktari alishaniambia siwezi kuzaa na matumaini ya kuzaa yapo. Napenda nasukuma kutoa ushuhuda nimalizie. Nilikuwa nataka kukatakata lakini nasikia kuna mtu utamvusha mahali. Kwa hiyo huyu mtoto wa tatu sasa kwa jinsi alivyozaliwa, maana nimeenda mbele narudi nyuma hivyo hivyo. Nikiwa nimeshaondoka kwenye matumaini ya kupata mtoto mwingine, hayapo. Sawa eh? Nikaa nimeenda kwenye ibada tu ya kawaida kama ambavyo naenda kanisani. Akawa amekuja mtumishi mmoja wa Mungu ambaye anafundisha. Alikuwa anafundisha imani katika neno. Na akawa anasema imani ni swala ambalo halina logic. Kwenye imani hamna kutumia akili, hamna kureason. Ni vitu ambavyo ni vya miujiza tu, vinatokea kwa jinsi ya Mungu mwenyewe anavyopenda kutokea. Na akasema sasa kuna watu wengi wanakuwa wameenda kanisa, hospitalini, wanapewa taarifa, ripoti na madaktari, wanaichukua ile ripoti kama vile ndio Mungu ameitoa. Akatoa mfano wake mwenyewe kwamba aliwahi kupata ajali na alivunjika miguu, akapata shida uti wa mgongo, kwa hiyo akaambiwa kwamba hata kaweze kutembea maisha yake yote. Sasa yeye akapingana na ile hali kwamba hawezi kutembea, ile ni ripoti ya daktari, sio ripoti ya Mungu. Sijui kama unanielewa. Yaani kuna ripoti ambayo anatoa daktari, lakini kwa imani yake yeye akasema huyu ni daktari, kama daktari kwa utaalamu wake ametoa ripoti. Lakini je, Mungu anasemaje kuhusiana na hii ripoti ambayo daktari amenipa? Kwa hiyo akaanza kumsihi Mungu, daktari kashasema mimi siwezi kutembea. Je, wewe Mungu unasemaje? Ni kweli siwezi kutembea? Wakati anatafakari hivyo, akaambiwa afunge. Akafunga siku 14. Na kweli ile siku ya 14 Yesu alimtokea live kabisa. Akaanza kumpa wajibu wa vitu kufanya. Mimi niko kwenye ibada anatoa ushuhuda namsikiliza kama ambavyo nyinyi mnanisikiliza leo. Kwa hiyo baada ya zile siku 14 Yesu alivyomtokea, akawa anamwambia majukumu anayotaka afanye. Akamwambia lakini mimi sitembei. Kwa hiyo Yesu akamgusa miguu, yule mtu akanyanyuka, yani akawa mzima, nguvu za Mungu zikashuka pale, utukufu wa Mungu ukaja kwenye kile chumba. Anasema daktari walikuwa wanakuja pale kuna matripu yao na nini, wanaanguka chini kwa ule upako. Akapita kwenye maodi kule anaombea watu, watu wanafungua. Ikawa ni vurugu kwenye hospitali. Sasa mimi Mageti nimekaa pale nikasikiliza na ripoti yangu ya daktari, siwezi kuzaa tena. Na nikaambia sasa Mungu, kumbe sio umesema mimi siwezi kuzaa, ni daktari kasema. Kwa maana hiyo wewe unaweza ukaniponya tumbo langu mimi nikapata mtoto. Kwa sababu imani huja kwa kusikia. Umeelewa? Kwa hiyo nilivyosikia mimi nikapata imani. Nikamwambia kwamba Mungu unaweza ukanibariki mimi nikapata mtoto. Okay, imani ikawa imeshazaliwa ndani yangu, kiu ya mtoto tena ikaja. Alipomaliza mahubiri yake akasema tusimame, mimi nikasimama, nikashikilia tumbo, ninaomba. Naambia Mungu, kumbe unaweza ukaniponya tumbo langu alafu mimi nikapata mtoto wa kike. Kiwango ilikuwa ni mtoto wa kike kwa kweli, sikuwa mnafiki mbele za Mungu. Sasa nilivyosimama kuomba, niko deep. Mungu niponye tumbo langu. Naomba, naomba. Akanisemesha tena. Akaniambia Margaret, huna unachoniomba wewe ambacho mimi sijakutendea. Wewe umekufa, mimi nikakurudisha. Daktari ambaye nilizani umekufa, kuniambia umekufa. Nimezani umekufa. Mungu ananithibitishia. Akaniambia ulikufa, mimi nikakurejesha. Akaileta maiti yangu mbele yangu. Mpaka leo naifahamu maiti yangu. Akaniambia pale ndipo nilipokuponya. Anaponiambia vile, mwaka ulishaisha. Toka nini nimejifungua huyo mtoto mpaka Mungu anakuja kuongea na mimi ni mwaka mmoja umepita. Nikashangaa hivi, nikasema hivi niko Mungu, mimi niko mbali na Mungu kiasi gani? Ameshanifanyia makuu namna hii alafu mimi sijaweza kujua. Nikaomba rehema tu kwa Mungu. Tulikuwa kwenye ibada moja na Misa alikuwepo. Kwa hiyo nilivyotoka mimi nikamshuhudia Misa kile kitu ambacho Mungu ameniambia, naye akashangaa. Kama si tumshukuru tu Mungu. Kwa mimi nikajua sasa, kawaida unajua mtu ukijifungua kawaida at least miaka 3.
Sasa na zile complications zangu nyingine at least miaka 4 5 ndo uzungumze swala. Sasa akili za Mungu sizo, njia za Mungu sizo. Yaani Mungu akifanya kitu lazima ijulikane ni Mungu kafanya. Kwa hiyo sasa ndani ya mwaka mmoja baada ya ile tatizo kubwa lilotokea, na alipita mtu tena rafiki yangu wa karibu tena tunakuonana anakujaga hapa, pita ofisini akaniambia, Margaret, una baby girl tumboni. Yaani wiki 3 tu baada ya ile maombi niliyofanya na Mungu akaniambia ulikufa nikakurudisha. Akaniambia una baby girl tumboni. Nikamwangalia, huyu anaongea nini saa hizi? Na alivyoona sikumjibu, akanyamaza, hakuongea, akaendelea na shughuli zake. Akaongea topic nyingine, akaondoka. Baada ya wiki 3 tena zilivyopita nikaona hali yangu sio kama kawaida. Nikamwambia mimi mbona kama, akaniambia nenda kacheki. Na ujasiri wa kwenda hospitalini mwaka mmoja na kasheshe zote hizo. Niliingia tu pharmacy. Ucheki namna hii nikajikuta ni mjamzito. Nilivurugwa, niwe mkweli. Nikavurugwa. Ndio maana nasemaje Mungu sio kama sisi. Anavyojibu wewe unajua Mungu anatokea hapa lakini kumbe anatokea huku ama anatokea huku. Hutajua. Silikuwa na kiu na mtoto. Lakini kwa njia ambayo Mungu alikuja nayo huwezi shangaa majibu maswali niliyomuuliza Mungu. Kwa niliona kufa. Yaani baada ya kujua kwamba ni mjamzito, ule ushuhuda kwamba ule mtu alipona ukuja. Ilikuja ile ripoti kwamba yule daktari alishaniambia ukipata mimba tutaitoa. Sasa usizae na sijakufunga. Maana yake ikitokea umepata ujauzito tutaitoa mimba. Sasa mimi nikaanza kuona kutoa mimba ni riski, kulea ni riski, kwa hiyo sikuona kuishi. Kwa hiyo niliona ni kufa. Kwa hiyo mimi nikamwambia Mungu umeamua kuniua. Na hii ndio njia ambayo umeikusudia kuniua. Yaani niliongea naye kabisa hivyo kama umeamua kuniua. Fikiri mimi si ndo ananijibu, lakini anavyojibu sivyo na wewe unavyofikiri. Ndivyo Mungu alivyo. Na anajibu kama Mungu kwa ukuu. Kwa hiyo sasa likaja neno la maarifa kwamba niombe nijue Mungu ana makusudi gani na huo ujauzito nilionao. Kwa hiyo nikaanza kuomba kwa Mungu. Niambie, nataka majibu kutoka kwa Mungu nikienda kwa daktari na majibu yangu. Kwamba ni kutoa mimba, Mungu ameniambia toa mimba. Kwamba ni kulea mimba, Mungu ameniambia lea mimba. Mimi ni mwanandoa kumbuka, ndio maana nasema sijatoka nje ya point, nazungumza mambo ya rohoni. Na maisha ya ndoa ni maisha ambayo tunaishi kila siku. Ni mambo ya rohoni. Kwa sasa mimi nilipokuja kutoa kumwomba Mungu sasa, Mungu alinipa neno kunithibitishia kwamba nilee mtoto nisimtoe. Kwa hiyo mtoto alizaliwa kwa jinsi ya ajabu kwa namna hiyo. Sasa ule ushuhuda wakati hapo niko kanisani natoa ushuhuda, sijatoka nje ya point. Nikauelezea kama nilivyoelezea hapa pale kanisani. Nguvu za Mungu zikajaa pale, sio kawaida. Na ule mama mtumishi pale akaanza kutoa unabii kwa ajili ya ule mtoto. Kumbe safari ya Mungu ilikuwa ni kuja kumweka wakfu ule mtoto madhabahuni. Ile keki ilikuwa tu kama chambo. Sasa kama nisingetii kwa habari ya kuja na keki, yale mambo ambayo Mungu amezungumza kwa habari ya mtoto ningeyajuaje? Ndio maana nasema tuwe connected masaa yote. Utakuwa msaada kwa mume wako, kwa mke wako, hata kwa uzao wako, hata kwa watoto wako. Kuna vitu ambavyo vitatendeka, Mungu atakuonyesha kwa nini vinatendeka, kwa sababu uko rohoni. Kwamba ni shetani, kwamba ni Mungu. Kwa sababu kuna mambo mawili kwa mtu yanayomtokea. Chochote kinachopita kwenye maisha yako kuna namna mbili. Either ni Mungu, either ni shetani. Au namna ya tatu ni akili zako mwenyewe. Ila sasa ukiwa rohoni, Roho Mtakatifu atakushuhudia hili ni la adui, atakushuhudia hili ni la Mungu. Lakini ni kitu ambacho kitakusaidia